Sema katika tangu ulivyoingia katika hii tasnia ya comedian na baada ya kuingia mjini, kuna maisha najua ushabadilisha sasa hivi una maisha mengine, si ndio?
Naam, kwa maisha mengi nimebadilisha makubwa.
Si haba tunaingia mjini kibosi.
Kuingia mjini kibosi mimi unajua nilikuwa naingia kabla hata ya hii. Kuingia mjini kibosi mimi hapa unajua mimi ni fundi magari, lakini yani nilikuwa nashika matenda ya sehemu kubwa kubwa. Kwa wale mabosi wale nilikuwa karibu nao. Kiasi kwamba kuna mitaa mingine ambayo nilikuwa nakaa walikuwa hawajui kazi yangu. Wamekuja kujua baada ya hii, kwa sababu lazima niseme ukweli jamii ijue. Wasije wakaona migari ukaja sanaa hapa, mwisho hii sanaa mwenzetu na magari vipi, unaona eh? Kwa sasa ndo nikaja kwambia jamani mimi ni fundi magari, lakini kiukweli watu walikuwa hawajui mimi kazi yangu, kwa sababu mimi nilikuwa nakuja nyumbani na Prado, nakuja nyumbani sina Benz, sijui BM, nilikuwa nakuja nazo zile za marafiki zangu wale ambao narekebisha magari yao.
Shaendesha sana hizo ride.
Sasa siwezi kuja hapa jirani nikamwambia jamani gari ya rafiki yangu jirani, msio na wasiwasi. Kesho nakuja nyingine, watu wakaanza kusema kazi gani, kazi gani? Huyu anafanya kazi gani? Lakini nilikuwa sisemi. Lakini mimi ni fundi magari. Na ndio maana kwa magari mimi hanipigi chenga. Lakini sasa ukiwa katika sanaa, watu wanataka wajue maisha ya msanii alianzaje, anakujaje, sanaa yake kaibebaje. Ndio nasema sasa bwana, mimi fundi magari nilianza kutumia hela zangu za gereji kuibeba sanaa yangu kwa kutegemea kwamba sanaa inibebe. Sasa hivi nashukuru sanaa imenibeba. Kwa hiyo tofauti ambayo naiona mimi ni heshima ya msanii kama ilivyo, lakini vipo vitu vingi sana ambavyo vina kidogo, wakati mwingine unaweza kutamani hindi njiani unataka kula, mazingira yakawa sio rafiki.
Kweli.
Achana habari za hindi, unaweza tu ukala ikawa kwa vile sisi comedy au sio?
Sure.
Kikubwa ambacho tunachopata ugumu, kero kero za barabarani. Zamani ilikuwa daladala ikikuchomekea, una uwezo wa kushuka na kumchomoa dereva, mkapigana, mkaenda kupelekana polisi, na ukaingizwa ndani, ukakaa, ukatoka. Yaani hivyo hivyo, yani ilikuwa rahisi sana yani.
Zamani.
Zamani sasa hizi mwanangu ngumu, afu hasira ndo nyingi hizo.
Yani kwamba akikuchomekea inabidi uminye yani, maana ukisema ushuke tu.
Kaileta. Shuka tu. Oh, sanaa ishampa ujeuri.
Ishampa uje wabongo tena kwa kuandaa caption.
Anapiga watu. Unaona hiyo? Kwa hiyo da ni maisha fulani.
Unasikia ANKO_ZUMO apigana na dereva na makondakta wote kituo cha daladala.
Kabisa mwendo si ANKO_ZUMO kama jeuri. Oh, ANKO_ZUMO sasa sanaa inamtia kiburi, kampiga dereva daladala kusudi. Unaona hiyo? Unakuwa tena da mashabiki ujue sasa kuna ana ndugu yule ujue. Ujue mtu anaweza kama mmoja anakushabikia wewe, ndugu zake wote wakakufuata. Sasa
Na ujue siku zote kwenye jambo jema moja halitembei, ila baya mema 10 hayatembei, ila kufanya baya hili
mwanangu. Ai, hayatembei. Inafuta mema yote. Yote yanafutika. Kwa hiyo kwangu mimi mtoto wa gereji, mimi yale kwangu naona maisha magumu sana, yani sana.
kweli.
Kisema ndio hivyo, dunia haitaki shari, lakini siku hizi bwana, vijana siku hizi mambo hana adabu kabisa.
Hana adabu kweli. Na hivyo akikuangalia labda wewe ndio hivi brand, kuna mwingine atakuja tu kwa nia ya kukuchokonoa ili ufanye kitu naye aingie mjini kupitia wewe. Hivyo unajua unakutana navyo sana, si ndio?
Sana sana hivyo ndio tunavyoepuka navyo. Mara nyingi tunakuwa sisi ndio tunaomba msamaha hata kama tumekosewa, ili asiwe makubwa.
Ili asiwe makubwa kweli. Ukisema uyaache, yeye direct lazima asikilizwe kwa kuwa wewe tayari ni brand.
Nasikilizwa yeye tu, wewe usikilizwe hata kidogo mwanangu. Da, si mchezo. Unajua kuna watu usione kwamba watu wamekaa kimya. Kuna watu wana vitu vyako, unaona? Kuna watu wana picha zako za zamani, unaona? Kuna watu wana kila kitu, lakini bwana ni msanii anajiheshimu na nini, mimi nikianza kumfanyia hivi sio fresh.
Na
Sasa akija mtu akikuchafua au si watu jifanyia mjanja sana. Kitu hicho hapo hicho mtu hapo.
ngoja tu nichafulie.
Ai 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 bwana ANKO_ZUMO unaona inakuwa noma.
ANKO_ZUMO huyu huyu.
Kwa hiyo hii mwaka gani?
Du, hii mwaka gani?
Hii jana tu. Hata juma mwaka jana. Hii mwanangu juzi tu kumbe.
Na sasa hivi ukiangalia kuna application ya kutengeneza hadi nywele.
Hadi nywele mwanangu. Uongo.
Inakuwa noma.
Hivyo tena yani. Sasa
Sawa brother, da mimi nashukuru sana kwa kunipa muda wako. Kabla hatujamaliza kuna kitu nitaka nikuulize. Unajua katika industry ya comedy kila mtu anatumia nyanja nyingi au njia tofauti ili kufikisha lile lengo lake kwa mashabiki zake.
Kabisa kabisa.
Tukianza kuongelea mtu kama DULLVANI. DULLVANI ni mwanaume, ila wewe kama bro, wewe kama mtu unafanya tasnia ya comedy, ule uhalisia anaubeba yeye kufikisha ujumbe wake kwa jamii, wewe unachukuliaje?
Kwa upande wangu mimi naona hauna tatizo kwa sababu
Uone kama anamkufuru Mwenyezi Mungu?
unajua kwa sababu gani? Wewe nitofautishe kitu hapo. Unaona kama Mai anaonekana kwamba anawashushua watu. Unaona eh?
Ya yule mtoto wa kike ila tukiangalia.
Sasa ngoja kwanza. Yaani Mtoto mdogo akiwa na show kubwa sana anaonekana mjeuri, unajua mambo mkubwa akosei.
Eh.
Kwa sasa mtu anauliza, hivi huyu kweli ndio hivi hivi au mkiwa nyumbani wewe unamchapa kweli mtoto? Sasa utakuwa nakuchamba hivi. Umeelewa?
Eh.
Lakini watu wa karibu tunajua Mai hayupo vipi. Kwa sasa kwa mfano Dulvan. Dulvan ni msanii mkubwa sana kuliko hata mimi. Umeelewa? Kwa sababu yeye ndo alianza na mimi nimemuiga yeye. Yaani njia ambazo anapitia yeye na mimi napita hizo hizo, isipokuwa sasa tofauti ya ufikishaji ndio tunatofautiana.
Ujumbe. Eh.
Lakini sisi tupo karibu, tunawasiliana vizuri, tunaonana, tunashauriana. Kuna vitu vingi kanishauri tena yeye alinishauri kuhusiana na mambo ya pesa pesa haya. Kuna vitu ambavyo nikamwambia bwana hii shilingi ngapi? Akaniambia bwana shilingi fulani, shilingi fulani usikubali. Umeelewa?
Mm.
Sasa muda wote ambao tunamuona Dulvani kwa macho, sijawahi kumuona na Dela hata siku moja.
Mm.
Ila katika sanaa unamwona Dela.
Unamuona.
Sasa mashabiki ni wengi kuliko hata sisi ndugu wa karibu. Kwa hiyo mtu akimfikiria Dulvani atafikiria Dela kwa sababu gani?
Kweli.
Kwa sababu ya umbali, yani kwamba sisi tunamuona katika mitandao ya kijamii kwenye TV.
Eh, eh.
Ila sisi wa nyumbani tunamuona fresh, yani kama wewe hivi yani.
Yaani kawaida ni na zile message, ah, huyu mwana ni msumbufu huyu.
Yaani bomba kabisa mzee, yani bwana shemeji yako huyo nini buje bwana. Oya mwanangu wewe, shemeji yako kanishtukia leo mwanangu, jana kulikuwa patoshi. Au sio?
Kwa aha.
Ah bwana wewe mwambie mwanangu mimi huyu hapo rafiki yake Zumo.
Ah. Kwa sio vile vitu tunavyoviona vile, labda ndio useme kwamba Dully ndio yuko vile.
Naongea eh.
Ni mwanaume kabisa.
Ah, yani ni tofauti, ana tofauti kubwa sana, yani tuweze amini mwanangu.
Sawa brother, asante kwa kutusahihisha sisi na mashabiki wa Dullivan pia na mashabiki.
Labda niwaambie tu mashabiki, yani msimfikirie vibaya, yani yule jamaa yuko vizuri, yani yuko poa kabisa, yani ile ni sanaa, unajua eh.
Mm.
Hata mimi naweza nikaenda kwenye kazi ya mtu au Dulvani mwenyewe akaniambia bwana ANKO_ZUMO, nataka hapa tutambane mimi na wewe, lakini nataka wewe uvae dela. Kuna shilingi ngapi hapa? Kuna shilingi fulani. Mimi navaa.
Unavaa?
Hakuna mtu atakayeniambia kwamba bwana ANKO_ZUMO si shoga si nini. Mimi utaniambiaje mimi hivyo wakati unajua na watoto na mke?
Eh.
Navaa mzee vidole juu nafanya mambo au sio? Nachukua hela yangu mfukoni. Sasa haya niache kwa ajili ya wewe kunicheka, alafu nyumbani kule mzee njaa imeingia.
Watoto chooni panakauka.
Ah, subutu. Napiga ukweli wangu mimi, anajua Mwenyezi Mungu bwana.
Eh.
Kama nipo na mtu napiga navaa mzee.
Kupiga unapiga. Ah.
Hela.
Hivi brother, katika hii tasnia yetu ya comedy, hamjafikiria labda kukutana makomedian wote ambao mnafanya vizuri na mkafanya japo hata ka series au kama sio series au ni short film au hata kama sio short film, kitu kama yani kitu fulani vikio cha mwendelezo kuwa include waigizaji wote wanafanya comedy?
Hiyo wote tunafikiria. Sisi wote tunafikiria wote wasanii. Isipokuwa sasa kuna ile tofauti kwamba kwa mfano wao wengine wapo katika management zao, au sio? Kwa hiyo uongozi unasema ah bwana labda Zumo bado yule bwana yule bado.
Bado.
Bado sana mpaka kufikia ah wewe upo mbali mbona?
We tayari.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo mwingine anaona ah bwana hii siji itakuja kuonekana namna gani vipi? Lakini atakapopatikana director akafikiria hiki kitu akakitengeneza. Umeelewa? Aka sisi tunakuwa tunaitwa kama kazi. Kila mtu kama wewe Zumo nafasi yako 10,000, Dulvani nafasi yako 20,000, wewe CJM ni 30, wewe wale wote wakali wakali. Tunatengeneza kitu kimoja. Sisi tunapewa hela nzuri. Baada hapo yule aloiandaa ile anaondoka na kazi yake.
Unaondoka na kazi yake.
Umeelewa? Kwa hiyo tunaonekana kule. Kwa hiyo hajapatikana tu director kufikiria hivyo, lakini akipatikana mimi ANKO_ZUMO naweza nikafikiria.
Mm.
Lakini sasa kutokana na mimi ndio msanii na hali zetu tunazijua wenyewe, naweza nikamfuata labda Jemond, bwana kuna issue fulani.
Mm.
Yeye mwenyewe akasema mimi sina noma, ongea na manager wangu. Manager akataja hela hiyo, unajua?
Mm.
Ukaona mwanangu tena ndugu yangu nimeshindwa.
Ndugu yangu tena
Nashukuru kwa ushirikiano, mimi nimeshindwa. Kwa hiyo lakini akipatikana mtu mwenye kampuni labda katika kampuni fulani, bwana tunataka wewe labda media fulani imetokea, tunataka sasa comedy awepo ANKO_ZUMO, Dulvani, Jemond, si Cholo, si nani.
eh. Wewe. Mm.
Wote wapige kazi moja. Tunafanya.
Tunafanya.
Hakuna anayekataa.
Na inaingia mjini kabisa.
Ah, Choma anaingia mjini mwanangu, afu watu watafurahi kwa sababu unajua tena ndio nzuri sasa. Yaani mimi nasema ni washauri tu ma director, fikirieni kitu kama hicho. Unaona eh? Unajua Mai kafanana na Chonge. Umekumbuka?
Chonge D kweli.
Chonge D. Sasa ngoja nimalize, tuongee, ngoja nimalize.
Kweli afu hey, tutaliongelea kwanza, tutaliongelea kwanza.
Ehe. Mimi nikawa natamani Mai afanye kazi na Chonge. Lakini sasa ustaa wa madini mkubwa, nitaanzaje mimi kumfuata? Umeelewa?
Eh.
Lakini siku ambayo ya walivyotoa ile video ya Billnass tulipokutana funga gate, Madi akasema watoto wetu bwana wanafanana, tupige picha si nini na nini nini, au sio?
Ya funga geti. Eh. Mm.
Alafu akasema mimi mwanamuziki ujue, wewe mwigizaji, sawa? Ukimfikiria Chonge mchukue, mnapiga hela. Hebu angalia babake alivyosema. Yaani mimi sijamuomba wala nini.
Mwenye kafunguka.
Wewe ukimfikiria Chonge unaweza kumchukua mkapiga hela fresh tu, kwa sababu mimi siwezi kufuata Zumo si Chonge na nini nini.
Mm.
Huyu wewe mwigizaji unaweza kumchukua huyu unafanana, kwa sababu kwenye maigizo ndo nzuri zaidi kuliko muziki. Hapa tunaweza tukasema muziki kashamaliza nani, Billnass na mwenzie Roma washamaliza.
Eh. Roma ashamaliza kweli.
Kuna nini?
Sema katika.